JALADA. Leo katika JALADA la Watch Tanzania tunakuja na kesi nambari 2 inayomhusu mtu mmoja ambaye alifanya mauaji ya kutisha na hakuweza kukamatwa kamwe. Mwaka 1888 huko Whitechapel, mashariki ya Uingereza, wanawake 6 walikutwa wameuawa kwa kutolewa viungo vyao vya uzazi, tena kwa upasuaji mkubwa wa bila ganzi. Eneo la Whitechapel lilitwaliwa na umaskini uliokithiri. Watu walikosa malazi na ilibidi kulala kwenye majeneza ya kukodi. Na kwa wale wenzangu na mimi ambao hawakupata kitu chochote, wao ilibidi kulala wakiwa wamesimama na kuning'inia juu ya kamba. Wakina mama katika eneo hili la Whitechapel walijikuta wakifanya kazi ya ukahaba na unywaji wa pombe kupita kiasi ili waweze kuishi. Na hapo ndipo mauaji ya wanawake hawa yalipoanzia. Tarehe 31 Agosti 1888, jeshi la polisi la Metropolitan lilikuta mwili wa mwanamama aliyeitwa Mary Ann Nichols ukiwa umelala mtaani, shingo yake ikiwa imekatwa mara mbili na kifaa chenye ncha kali mithili ya wembe, na koromeo lake kunyofolewa kutoka shingoni mwake. Muuaji alifahamika kwa jina la Jack the Ripper. Hakuishia hapo, alitumia kisu kumchoma mara mbili mwanamama huyu sehemu zake za siri na kumrarua kwa kisu sehemu ya kitovu chake na kukiondoa. Wiki moja baadaye, yani Septemba 1888, polisi waliingizwa tena kazini, na safari hii kulikuwa na mwanamke alifahamika kwa jina la Annie Chapman. Alikutwa ameuawa na Jack the Ripper katika mitaa ya Hanbury, Spitalfields. Mtindo ukiwa ni ule ule uliofanana na mauaji ya Mary Ann, Jack the Ripper alimchinja mwanamke huyo mara baada ya kumnunua katika dangulo alilokuwa akijiuza. Vijana wanasema kama kawa kama dawa. Jack the Ripper alimchana tumbo mwanamama huyo na kumuondoa utumbo wake wa ndani na kurundika usoni na mabegani pake alikolaza maiti hiyo. Kisha kwa utaalamu mkubwa akaondoa kizazi na sehemu za siri za mwanamama Annie Chapman na kutokomea nazo kusikojulikana. Taarifa za majirani zilisema Annie Chapman alionekana akiwa na mwanaume mmoja majira jioni kabla ya kifo chake, ambaye alivalia kofia isiyoweza kuonesha uso wake, na walionekana wakikubaliana mwanamama huyo kwenda kula raha. Baada ya hapo, mnamo Jumapili ya tarehe 30 Septemba 1888, Jack the Ripper alifanya tena ubunifu wake wa kutisha, na safari hii alifanikiwa kufanya mauaji ya wanawake wawili kwa mpigo. Ilikuwa ni majira ya asubuhi ambapo Elizabeth Stride na Catherine Eddowes walikutwa wamechinjwa shingoni, tena kwa kisu kikali mno, ambapo vipimo vilionyesha visu hivyo vilizama zaidi ya inchi 6 ndani ya shingo yake, hali iliyopelekea mrija wa hewa kukatika mara moja. Lakini safari hii ni tofauti na matukio ya awali. Safari hii Jack the Ripper alitumia kisu chake kuchana tumbo la wanawake hawa, akatoa figo na nusu ya kizazi cha mwanamama Catherine na kuondoka navyo. Taarifa ya uchunguzi wa daktari, yani postmortem, ilisema ilimchukua takriban dakika 5 tu ili Jack aweze kuondoa viungo vya wanawake hawa. Na mnamo Novemba 9, 1888, mwili wa mwanamama aliyeitwa Jane Kelly ulikutwa katika chumba kimoja katika mitaa ya Dorset majira saa 10:45 asubuhi. Tena uso wake ukiwa umekatwa mithili ya chenza lililomenywa, huku koromeo likiondolewa kwenye shingo yake.
Jack the Ripper alipanga kizazi chake, figo pamoja na ziwa pembeni ya maiti hiyo. Moyo wake haukuweza kupatikana eneo la tukio. Inasemekana Jack the Ripper aliondoka nao. Oktoba 16, 1888 ilikuwa ni siku ambayo Jack the Ripper alimwandikia barua askari mkuu wa polisi aliyeitwa George Laski, akajitambulisha kama ni mhusika mkuu wa mauaji hayo, na pia kutuma kipande cha figo ya binadamu pamoja na barua hiyo, huku akisema kipande kingine nimekitumia kwa ajili ya chakula changu cha mchana. Ikiwa ni zaidi ya karne moja imepita tangu mauaji haya yatokee, polisi nchini Uingereza na duniani kote haijawahi kumjua wala kumtambua Jack the Ripper. Licha ya mashahidi kadhaa kutoa shuhuda zao, Jack the Ripper alifanikiwa kuzikwepa tochi za polisi. Ulikuwa na Watch Tanzania katika kesi nambari 2. Tukutane tena wiki ijayo, tukufungulie tena jalada la kesi nambari 3.